Kama wewe ni mwanamke na kwa muda mrefu sana umekuwa ukisumbuliwa na tatizo la uvimbe kwenye kizazi, yani una uterine fibroids, whether iko moja au you have multiple uterine fibroids, yani una vimbe kwenye kizazi zaidi ya moja, ziko nyingi sana. Nakupa ushauri ambao utakusaidia wewe kwa wakati huu na kwa baadaye pia. Mara nyingi changamoto ya uvimbe kwenye kizazi inatolewa kwa dawa za kawaida za hospitali ambazo kuna wengine zinawapa msaada, yani zinawapatia suluhu ya tatizo lao, lakini baada ya muda fulani lile tatizo huwa lina taratibu za kurejea, zinarudia tena. Na wakishindikana kwa hizo dawa za kawaida za hospitali, huwa wanaambiwa wafanyiwe upasuaji. Sasa kuna aina ya upasuaji wa kutoa vimbe kwenye kizazi tunaita ni myomectomy. Sasa myomectomy ni upasuaji ambao huwa tunamenya ile ngozi ya tunamenya lile ganda la mfuko wa mimba, tunatoa zile vimbe kwenye kizazi. Zikiwa nyingi, kuna zile ambazo ndogo zimeanza kukua, huwa hazionekani kwa kawaida. Kwa hiyo unaweza ukatoa zile vimbe kubwa ambazo tumeweza kuziona na kuzifeel, alafu baadaye zile vimbe ndogo ambazo bado hazijaanza kuonekana lakini zinakuwa taratibu kwenye kizazi zinabakia kule ndani na zinaendelea kukua taratibu. Inafika kipindi umefanyiwa operation ya kwanza ya kutoa uvimbe kwenye kizazi, lakini baada ya muda unakuta tatizo linarejea, linajirudia kama lilivyokuwa hapo awali, na litakuhitaji tena ukafanyiwe upasuaji kuondoa zile vimbe, kwa sababu zitakuwa tayari zimekuwa na zinakuletea athari ndani ya mwili wako. Hivyo kitu pekee ambacho kinaweza kikaondoa kabisa tatizo la uvimbe kwenye kizazi na likaondoa zile vimbe ndogo ambazo weza zinaanza na kuzuia kabisa tatizo la kupata uvimbe kwenye kizazi ni kwa kutumia virutubisho tiba. Karibu kwa ushauri na matibabu. Tatizo la uvimbe kwenye kizazi linatibika pasipo kufanyiwa aina yoyote ile ya upasuaji, na hilo tatizo lisirudie tena kwa wakati mwingine. Weza una tatizo la uvimbe kwenye kizazi au una tatizo la mvurugiko wa homoni, hedhi yako inasumbua, unaenda hedhi kwa muda mrefu sana, unaenda hedhi unatoa damu nyingi sana, unapata maumivu makali sana chini ya kitovu na changamoto nyingine nyingi za uzazi. Karibu kwa tiba na ushauri, tutakusaidia. Wasiliana nasi kwa namba za simu zinazopita hapo chini tukusaidie leo. Asante.